Haraka. Rudi nyumbani haraka, Kibua.
Mimi siwezi kurudi bila wewe. Mimi nitaenda kumwambia nini kaka?
Kibua, rudi nyumbani. Kibua, rudi nyumbani haraka, nakuomba.
Hapana wifi. Kama unauma.
Kibua. Kibua, please, naomba urudi nyumbani.
Wifi, mimi sitaki kukuacha huku peke yako. Naomba turudi nyumbani. Nitaenda kumwambia nini kaka? Hali yako nakuacha huku porini peke yako. Siwezi kufanya hiyo kazi, tuondoke nyumbani.
Kibua. Kibua, rudi nyumbani haraka.
Mimi siwezi kurudi bila wewe. Siwezi kurudi bila wewe. Nakuachaje hapa porini peke yako? Wifi, unizuru na nini wifi? Nizurike na nini? Nikuache hapo kwa kunitishia mimi utanizuru? Hapana. Kama unaumwa twende nyumbani ukameze dawa. Hapana.
Shida nini dada? Dada, dada, dada. Dada, dada. Shida nini? Niambie basi dadangu, umepatwa na nini huko? Eh? Dada.
Saidia kuniingiza ndani.
Eh?
Saidia kuniingiza ndani.
Sawa, ndani nitakupeleka, lakini shemeji yuko wapi dada? Dada, dada, dada.
Kaka, samahani.
Mimi?
Eh, ndio wewe, nakuomba mara moja.
Sasa mapenzi, mechi tumecheza leo. Mimi na akili baba nani?
Alafu Tabu, mimi nilishakukataza. Tukiwa sisi wawili usimzungumzie mimi mke wangu. Yaani unapozungumzia masuala ya mke wangu Kata mudi kabisa. Kaa ukijua sisi wanaume tumeumbiwa tamaa. Sio kwamba mimi nakuja kwako kwamba mimi simpendi mke wangu, mimi nampenda sana mke wangu. Sijui umenielewa? Sipendi kabisa uzungumzie masuala ya mke wangu.
Basi na wewe mpenzi, nilikuwa nakutania tu. Msogea hapa na tupumzike kabisa. Mwah. Sasa
Mwanamke unanikosha sana. Sema tabia yako ndio hiyo tu, siipendi.
nilikuwa nakutania.
Sasa mimi naondoka.
Tujamaliza. Baadaye.
Nitakupigia kwenye simu kama mama mtu ataondoka kwenda kwake kwenye vikoba huko, nitakupigia simu. Ila kama atakuwepo,
Nasipoenda.
hilo jibu liko wazi. Akiwepo mimi siwezi kuja.
Michael.
Sasa hizi wifi, usiniogope wifi yangu.
Samahani wifi, naomba usiniue tafadhali.
Hapana wifi yangu, siwezi kukuzuru. Wifi, mimi sikupenda na wala sikutaka kuwa kama hivi, na sikufichi wifi yangu. Hii hali inaniumiza sana tena sana. Wifi, wewe ni mwanamke kama mimi, unajua maumivu kama ninavyojua mimi. Hivyo nakuomba wifi yangu, naomba siri hii ibaki kuwa ya kwangu na wewe pia, na ikiwezekana nakuomba usimwambie kaka yako, maana ninahofia akijua anaweza akaniacha, na mimi nampenda sana mume wangu. Nakuomba sana wifi yangu, nyanyuka wifi, usiniogope wifi, tafadhali. Nakuomba katika hili uwe na kifua, nifichie aibu yangu wifi yangu.
Naelewa wifi unachopitia na maumivu yote unayopitia, naelewa na unaumia sana. Mimi kwa nini nimekushuhudia, na mimi sikupanga na sikujua chochote kama kitatokea hii kile kilichotokea. Lakini wifi, na vipi ukiwa umebadilika, upo chumbani kwa kaka, je, hautamzuru kaka?
Hapana, siwezi kumzuru mume wangu, siwezi. Na nakuhakikishia 100% kakako atakuwa salama, kwa sababu nampenda sana. Na naomba uniahidi kitu kimoja wifi yangu, niahidi kuwa hautakuja kumwambia kaka yako siri hii. Wifi, wifi, naomba uniahidi tafadhali.
Sawa, nakuahidi sitaongea chochote.
Asante sana, nashukuru.
Mdogo. Na
Zole, Zole, nini shida?
Samahani baba mdogo, huko kuna kazi namaliza pale kufanya. Sasa nikaona
Kazi gani? Zole, unakosea. Tumekaa wote tunakunywa chai, hivyo vitu hivyo viweka sawa pale kwenye chai.
hapana baba mdogo.
Zole, vitu vingine sisi hatutakiwi, tukitoka ndo tuviongee nje, tunatakiwa tuviongee ndani. Sisi wengine ni watu wakubwa, tuna vitu vikubwa vinatuendesha.
Sawa baba mdogo.
Umenielewa?
Sawa baba mdogo.
Haya.
Baba mdogo, mimi kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Yaani kila nikienda kwa dada kule, yani namkuta, yani mwili wake dhaifu, yani kadiri siku zinavyoenda, yani simuelewi jinsi alivyo. Au kuna shida gani kinachoendelea, kipi kinachoendelea, yani mbona unataka kujua kinachoendelea, maana simuelewi dada.
Yaani sikutegemea kama wewe Zole, akili yako akili yako wewe imeganda. Sasa mimi najua vipi? Mimi ninakaa na wewe humu ndani, najua vipi? Zole, yule nimeshamuozesha. Swala la kudhoofu mwili, kukosa amani ni yeye na mume wake Michael. Unaniuliza mimi najua nini sasa?
Kwani ni dada yangu, hata kama tumemwozesha.
Sasa kama ni dada yako, nenda kamuulize mwenyewe. Wewe mbona unakuwa kama nazi, una macho matatu alafu huoni? Wewe ni bwege nazi.
Au kisa tu siyawezi, ndio maana unanijibu unavyotaka.
Zole, unasemaje? Zole, unasemaje? Unaanza kuratibu mapenzi yangu, si ndio? Unajua Zole, wewe hicho kikomo chako kama kitunda cha ubuyu. Nisikilize nikwambie, yaani sikuachi wewe.
Kijana samahani, nina maongezi na wewe. Mwambie dadako moto aliouwasha hawezi akaupikia, na uwanja anaotaka kuchezea kali, una magogo makali, atachanika kucha.
Sijakuelewa mganga, unamaanisha nini?
Pelekee taarifa hizi. Kalimanzira uragowe, Kalimanzira uragowe, na uganga uragowe.
Kibua mdogo wangu, kaka yako amenieleza umepatwa na matatizo. Sasa nahitaji kujua ni matatizo gani hayo.
Dada Kibua, kaka sina kuuliza alafu wewe unakaa kimya. Unamaanisha nini?
Mke wako kaka.
Mke wangu? Mke wangu amefanya nini?
Si uongee vitu vikanyooka, shemeji kafanya nini? Ongea hiyo siri ili tuweze kutatua ile tatizo. Au unapenda tunavyoishi humu ndani bila amani?
Kaka, hii ni siri kubwa. Nalinda sana maisha yangu. Naweza nikaongea nikajikuta niko kwenye matatizo. Kwa hiyo nyie eleweni tu, ni siri nzito sana.
Siri nzito?
Ni siri gani hiyo ambayo unaweza wewe ukaizungumza ikaleta matatizo? Hebu tuambie, tuweke wazi ili tuangalie namna gani ya kulitatua. Hivi unaelewa hapa kinachoendelea mdogo wangu?
Mimi hata sielewi kaka. Wanazidi kunichanganya. Kitu kidogo wanafanya kiwe kikubwa.
Uliza wewe unakwenda wapi?
Naenda kumwangalia rafiki yangu anaumwa.
Sina kumbukumbu vizuri kwamba wewe umesomea masuala ya udaktari ama unesi, kwamba ukienda kumwangalia mgonjwa basi utatabiwa. Wewe ni nesi?
Hapana.
Wewe ni daktari?
Hapana.
Unafuata nini?
Naenda kumwangalia tu.
Oh, unaenda kumsabahi? Geuza na uende nyumbani kwangu, nina hamu na wewe.
Lakini Sultani, si tu niende alafu utaenda kwako.
Mimi na wewe tunabishana, si ndio? Utaki?
Nataka.
Unabisha?
Nataka.
Geuza na uende nyumbani kwangu haraka. Mimi ndo sultani wa makatani.
Karibu, tusaidie.
Ningeweza kufika bila hata kunikaribisha. Na kingine, hauna kitu chochote cha kuweza kunisaidia mimi. By the way, kilichonileta hapa, binti, sikujui wala mimi hunijui. Hivyo basi, naomba ukae mbali na mume wangu. Kaa mbali na familia yangu. Alafu ujue na kushangaa sana we binti. We bado mtoto mdogo sana. Tena sana. Na siku zote mtoto mdogo yake ni nepi. Na siku zote kigodoro cha mtoto waga hakikeshi. Sasa nakushangaa wewe unajaribu kuingia kwenye ngoma ya mtu mzima. Binti, jiangalie sana. Kaa mbali na mume wangu. Kaa mbali na familia yangu na kuonya binti. Umenielewa?
Nicheke Tabu mie. Eti kaa mbali na mume wangu. Kaa mbali na mume wangu. Sikia we dada, nikwambie. Na mimi hunijui, sikujui. Umetoa miguu vyako huko mpaka kuja kwa Tabu. Inatakiwa uwe na heshima. Hapa ni kwangu na sio kwako. Nafasi inayokustahili wewe ni hapa na sio hapa. Sikia nikwambie. Hivyo utoe hivyo miguu vyako vilivyokutoa nyumbani mpaka kukuleta hapa. Uvitoe tena hapa uende kwa mume wako Michael. Ukamwambie hivi, mume wangu achana na Tabu na sio kuja kuniambia mimi niachane na mume wako. Alafu hivyo hujafunzwa eh? Ukifika kwanza kwa mume wako ukamuulize, hivi Tabu anakupa kitu gani yani mpaka unakaa unamng'ang'ania, ukikaa Tabu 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 Tabu, hanywi maji Tabu, Halali Tabu. Hivyo ujiulizi, mi nampa nini mtoto wa watu? Mtoto wa Kikwele niliyefunzwa nikafundika. Sikia kwambie, wewe naona hujafunzwa. Naona urudishwe mkoleni ukafunzwa huko. Sikia nikwambie, ili jina la Tabu sikupewa bure. Hujui wazazi wangu niliwapa tabu gani mpaka wakaniita mimi Tabu. Niangalie kwanza. Nyanyuka nikuonyeshe.
Simba wa kichawi anatoka porini goli, usiku akililia, kijiji hakilali. Simba wa kichawi, watu wanakimbia, kijiji kizima sasa kimejaa kilio. Lakini kuna siri imefichwa ndani, wifi yake Kibua anaijua yote. Anaishi na mzigo moyoni mwake, anajua ukweli wa simba wa usiku. Kibua akisema ukweli hadharani, kijiji kitaamka kutoka gizani, lakini anaogopa nguvu ya uchawi wa sultani aliyebadili